Halmashauri ijipange kuandaa miche, na mwezi huu wa 7 wanasema ndio muda wa kuanza kupanda. Na nimesema katika ziara sasa ninazofanya kwenye halmashauri, katika kila ziara mnipangie kutembelea vitalu vya miche. Kila kata lazima iwe na miche yake, kuondoa hiyo adha ya kusafirisha si toka wapi gharama nyingine. Kama mtapandia mashuleni, mtapandia ofisi za kata, huo ni ubunifu muweke, lakini tuwe serious na maandalizi ya miche ili tuje kuhakikisha miche ile inapandwa. Mwaka jana natafuta kila wilaya inasema tunaenda kuchukua jiji. Nauliza jiji wana miche gani? TFS. Miti mingapi mvaa TFS? Milioni 1. Kila wilaya inataka kuja kuchukua miti. Kwa hiyo tulipanda miti ya milioni 1 hata 2 sana ilipita kama ni mkoa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo hatujalipa uzito, lakini mazingira ya Dodoma tunataka tuyabadilishe yawe ya kijani. Hata kwa ya kijani kama tutapanda miti 100 badala ya miti 1000. Kwa hiyo tuendelee kuwa na ubunifu wa kila namna, kutumia watu nini, hata taasisi tuzicoordinate, lakini tukiziachia miti hata milioni 1 kwa halmashauri haifiki. Kwa hiyo tuwe serious jambo la kupanda miti, sio kimzamzaa. Na huko nako wako maafisa mazingira misitu nao wameweka mguu juu, wametulia. Wanangoja mkuu wa wilaya awahamasishe. Yeye yuko pale aliahiriwa kufanya nini? Haieleweki. Lakini jingine tulikuwa tumeambiana swala la kuainisha maeneo matatu kwa ajili ya ile hewa ukaa. Na ilikuwa ni mwezi mmoja tulipeana, lakini mwezi wa 3 itakiwa ije taarifa. Bado sijapata taarifa za halmashauri maeneo yaliyoainishwa, na kama wamefuatilia tulisema yule mtaalamu afuatwe, si Arusha wamuite aje waelezee kwenye mabaraza ya madiwani, lakini pia watuambie wameshajua hizo taratibu na utaratibu wa kuainisha hayo maeneo uanze, tuanze kuwa na maeneo ambayo tumeyatenga walau maeneo matatu kwa kila halmashauri kwa kuanzia. Tukiona wale wanaenda vizuri, tunaendelea kuongeza kuongeza kadiri nafasi itakavyo ruhusu. Hadi leo sijapata. Sasa hili niagize katibu tawala, umekuja hapa, kila kikao tutakachokaa na wakurugenzi na wakuu wa wilaya lazima tusome yatokanayo na vikao na maelekezo ya mwisho. Aidha maelekezo, utekelezaji wa maelekezo, kwa sababu tukija hapa tunaanza, alikuwa nikukumbusha hapa mheshimiwa, mwezi tulipokaa mwezi uliopita ule tukiwa tunaelezana tukaelezana juu ya busi, tukaongea mambo mengi. Leo tumeanzia bila kusoma utekelezaji wa yale tuliokubaliana. Huenda inaleta kaombwe haka kwa watu kurelax pia na kutotekeleza. Sasa kila kikao tukikaa tunaanza kusoma yale ya nyuma, tunajikumbushia kwa nani hajatekeleza, kwa nini, na hakika tuanze kuandikia barua. Tarehe fulani alitokea maagizo fulani fulani hajatekeleza, tupe sababu ya kutotekeleza. Tuanze kuona namna ambavyo watu wanakuwa serious na mambo ambayo tunakubaliana na maelekezo mbalimbali ya serikali.